Jarida letu siku ya leo lina habari kemkem, lakini kubwa zaidi ni kwamba shirika la chakula na kilimo duniani FAO linaomba msaada wa dola bilioni 1.6 kusaidia nchi 26 zinazokabiliwa na njaa zaidi duniani. Tunakwenda pia huko The Hague, Uholanzi, ambako hii leo mwendesha mashtaka mkuu wa ICC ametangaza kwamba anaanza uchunguzi dhidi ya Venezuela pamoja na Ufilipino. Kwenye makala basi tunapiga kambi kwa Hoima nchini Uganda, ambako kuna kiwanda kinachochafua mazingira. Kwa hayo na mengine mengi, basi ungana nami Assumpta Massoi.
Can influence your work. Before I deliver.
Natumai hujambo na unaendelea kutazama jarida la Umoja wa Mataifa kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi na kukaribisha siku ya leo ambayo ni Alhamisi ya tarehe 8 Februari mwaka 2018. Karibu ungane nasi kupitia chaneli yetu ya YouTube. Tunaanza na masuala ya njaa ambako hii leo shirika la chakula na kilimo duniani FAO limetangaza ombi la dola bilioni 1.6 kusaidia nchi 26 nyingine nyingi zikiwa huko barani Afrika ili kuweza kukabiliana na tatizo la njaa, ikielezwa kwamba idadi ya watu wanaokabiliwa na njaa ilipungua kwa miongo kadhaa, lakini sasa idadi inaongezeka kutokana na shida mbalimbali ikiwemo vita na mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha ukame. Kwa taarifa nyingi zaidi tuungane na Selina Jerobon.
Msaada wa wahisani wa dola bilioni 1.06 zinazohitajika zikipatikana, shirika hilo litatumia kuwafikia watu milioni 30 wanaotegemea kilimo kwa ajili ya kujikimu kimaisha, ambapo fedha hizo zitawasaidia kuwa na mbinu nyingi zitakazorejesha uzalishaji wa chakula na kuboresha lishe. Mbinu hizo ni pamoja na kutoa mbegu, vifaa na vitu vinavyohitajika katika kilimo, kulinda mifugo na kuwapa huduma za afya, kuendesha mafunzo na kuboresha uzalishaji, usindikaji na uhifadhi wa chakula, udhibiti na matumizi bora ya ardhi na maji, na kutoa fedha kwa familia zenye uhitaji zaidi ili ziweze kununua chakula. Dominique Burgeon ni mkurugenzi wa idara ya FAO inayohusika na masuala ya dharura na mikakati ya kuhimili majanga.
Whenever markets are functioning, the assistance will be provided in the form of cash, meaning provision of cash for people to cover their most immediate needs, while in the meantime being provided with agricultural inputs to plant their field or animal health equipment to support the health of their livestock.
Ambako masoko yanafanya kazi, msaada utakuwa kwa njia ya fedha, ambako watu wanapatiwa fedha ili kukidhi mahitaji yao muhimu ya haraka, huku wakati huo huo wakipatiwa pembejeo za kilimo kupanda mazao au wanapatiwa vifaa vya kuboresha afya ya mifugo yao.
Miongoni mwa nchi hizo 26 zitakazosaidiwa ni Sudan Kusini, Yemen, Syria na Iraq.
Tuelekee huko The Hague, Uholanzi, ambako mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Fatou Bensouda leo ametangaza kuanza uchunguzi wa awali dhidi ya Venezuela na Ufilipino. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaitwa kwamba nchi hizo ziliendesha operesheni maalum na kusababisha ukiukwaji wa haki za binadamu. Taarifa zaidi basi anayo Siraj Kalyango.
Akizungumza hii leo huko The Hague, Uholanzi, Bi Fatou Bensouda amefafanua sababu za kuchukua hatua hiyo dhidi ya Ufilipino.
Since July 2016, thousands of persons have been killed for reasons related to their alleged involvement in illegal drug use or dealing.
Tangu Julai mosi mwaka 2016, Ufilipino ilianzisha operesheni maalum dhidi ya kile ilichokiita vita dhidi ya madawa ya kulevya. Inadaiwa kuwa tangu tarehe hiyo, maelfu kadhaa ya watu wameuawa kwa sababu zinazohusika na madai ya kujihusisha katika matumizi ya madawa haramu au ulanguzi wa madawa yenyewe.
Since July 2016, thousands of persons have been killed for reasons related to their alleged involvement in illegal drug use or dealing.
Bi Bensouda amesema ni katika harakati hizo watu waliuawa na visa vingine vya mauaji vikidaiwa kufanywa na vikosi vya ulinzi na usalama. Kuhusu Venezuela, mwendesha mashtaka huyo mkuu wa ICC anasema kuwa uchunguzi utajikita katika makosa yanayodaiwa kufanyika mwezi Aprili mwaka 2017 katika muktadha wa maandamano na vurugu zilizofuatia.
It has been alleged that state security forces frequently used excessive force to disperse and put down demonstrations and arrested and detained.
Inadaiwa kuwa vikosi vya usalama vya taifa kila mara vilikuwa vikitumia nguvu kupita kiasi wakati wa kuzima maandamano hayo au kuyasambaratisha.
It has been alleged that state security forces frequently used excessive force to disperse and put down demonstrations and arrested and detained thousands of active or perceived members of the opposition.
Wakati huo, vikosi hivyo viliwakamata na kuwatia kizuizini maelfu ya watu ambao baadhi ni wanachama wa upande wa upinzani, ilhali wengine walidhaniwa kuwa hivyo.
Hata hivyo, amesema katika visa hivyo baadhi ya waandamanaji walitumia fujo na kusababisha wanausalama kujeruhiwa au kuuawa.
Punde tutakuletea makala leo ukiangazia SDGs, yani malengo ya maendeleo endelevu, hususan swala la uhifadhi wa mazingira. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, Sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Naam, ni jarida la Umoja wa Mataifa kutoka UN News Kiswahili, chaneli yetu ya YouTube. Mimi ni Assumpta Massoi na umesikia hapo katika tangazo letu, kuanzia leo tuna wavuti mpya kabisa ya habari zetu ambayo ni news.un.org/sw. Habarika kwa mtindo wa kisasa. Tunasonga mbele sasa. Basi naangazia masuala ya mashindano ya Olimpiki ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anasema kwamba mashindano hayo yakianza leo huko PyeongChang, Jamhuri ya Korea, basi yatumike kuchagiza amani. Tochi ya Olimpiki itumike kuchagiza amani katika zama za sasa ambako mizozo imesonga kila kona. Taarifa zaidi anayo Flora Nducha.
Katika ujumbe wake maalum kwa ajili ya michezo hiyo ya Olimpiki inayojumuisha pia Olimpiki ya walemavu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema hushirikisha wanariadha bora duniani na kwamba mashindano hayo yaliyoanza katika enzi ya Ugiriki ya kale yanatoa nafasi kwa washiriki, wanariadha na watazamaji kusafiri kwa amani na pia kudumisha amani miongoni mwa washiriki wakati wote michezo inapofanyika. Na kwa mantiki hiyo, amesema jamii yetu inaweza kuvuka tofauti zote za kisiasa, akiongeza kuwa inaenda sanjari na wakati wa sasa, hasa katika rasi ya Korea, akitoa wito kwa pande zote husika kwenye mgogoro wa rasi hiyo kuheshimu dhamira ya Olimpiki wakati wa michezo ya mwaka 2018 ya Olimpiki ya kawaida na ile ya walemavu. Amechagiza na hebu mwanga wa Olimpiki umulike kama ishara ya mshikamano kwa binadamu wote na dhamira ya Olimpiki isaidie kusambaza utamaduni wa amani. Naye mwanariadha nyota mkimbizi wa Sudani Kusini Yiech Pur Biel, ambaye tayari yuko PyeongChang kwa mashindano hayo, amebeba ujumbe maalum kwamba amani ni msingi wa kila kitu ambacho serikali inaweza kufanya na kila hatua kuelekea amani ni muhimu. Pubiel alilazimika kukimbia machafuko Sudani Kusini mwaka 2005 akiwa na umri wa miaka 10 tu, akiwaacha nyuma wazazi wake na kwenda kuishi kambi ya Kakuma nchini Kenya. Amesema amehamasishwa kwamba wawakilishi wa Korea ya Kaskazini almaarufu kama DPRK na Jamhuri ya Korea Kusini watatembea pamoja wakipeperusha bendera ya Olimpiki katika mashindano hayo yatakayoanza rasmi kesho Februari 9.
Hadi ni deni. Na sasa umewadia wakati wa makala na mpisha John Kibego kutoka Hoima, Uganda.
Mimi hapana, huwezi kunywa maji, unakufa kama unakunywa maji hiyo.
Zamani ilikuwaje?
Zamani tulikuwa tunakunywanga maji hiyo, ng'ombe zetu zilikuwa zinatumia
Leo tunajikita kwa lengo namba 6 la ajenda ya 30 linalochagiza si tu upatikanaji wa maji bali maji safi.
maji, iko na chemicals mingi sana.
Kama miaka gani hiyo nasema zamani?
Sasa miaka 10 kutoka 2006
Anazungumzia athari ya maji taka kutoka kiwanda cha Bwendero Dairy Farm kwa mito Hoimo na Isimba wilayani Hoima. Jina lake ni Gerard Byaruhanga, mmoja wa wakazi wa Kitoba ambao wamekuwa mstari wa mbele kupigania haki ya kupata maji safi na kupumua hewa salama.
harufu ni mbaya sana kwa ajili ni maji inatokea kwa ile molasses inaingia maji inachafuka sana.
Kiwanda cha Bwendero Dairy Farm kinazalisha pombe chini ya mwavuli wa kampuni ya maziwa kulingana na ripoti ya mamlaka ya mazingira NEMA.
Government iingilie maneno hiyo sana sasa.
Wamiliki wa hicho kiwanda mnapowauliza wanasema nini?
Hapa nataka kusikia maneno yote kwa ajili hao wanafanya business hapa na jali.
Mumejaribu kuwauliza tena viongozi wenu?
Tuliuliza hao wanakataa. Viongozi wanapata kitu kidogo, mimi nafikiri hao hapana jali, hakuna majibu kutoka hao.
Alipoulizwa kuhusu tatizo hili la kimazingira ambalo limedumu kwa takriban mwongo mmoja sasa, Jocelyn Nyangoma, afisa wa mazingira wilaya ya Hoima, alisema
Nenda kawaambie kile ambacho tumekifanya. Kama mnaona kwamba sisi tunaegemea upande fulani na hatufanyi kazi, waulizeni hawa Bwendero. Nimechoka nyie kutulaumu kwa kutofanya kazi. Haisaidii kitu kuendelea kutulaumu bila sababu. Nyinyi kama mnaamini kwamba sisi hatufanyi kazi, sasa sisi tufanyeje? Mnataka sisi ndio tuwekeze fedha kwao? Kazi yetu ni kuwashauri na tumekuwa tukiwashauri kila uchao.
karibu kilomita 30 kusini magharibi ya kiwanda hiki, wakazi vile vile wameathirika. Ali Tinkamanyire ni mwenyekiti wa tarafa ndogo ya Buseruka.
Saa ya jioni hivi sisi nasikia harufu mbaya kenye anamwaikana pale, saa ingine naenda ndani ya maji. Kwa hiyo sisi tunaomba wakiongoza hao wakubwa ya factory wapate teknolojia mpya, ndio waone kitu hiyo wana expose off namna gani.
Katika kuitikia kilio cha wakazi, waraka kutoka ikulu ya rais tarehe 6 Aprili 2017 ukiwa imetiwa saini na katibu wa faragha wa rais Kalenje Bashir Unaagiza mamlaka ya mazingira ya Uganda NEMA kuchukua hatua za dharura kudhibiti shughuli za kiwanda hicho. Kulingana na waraka huo, ofisi ya rais inakiri kupokea ripoti ya uchunguzi inayothibitisha kuwa shughuli za kiwanda cha Bwendero zimeathiri vibaya mito kadhaa na vilevile ziwa Albert. Ibara 39 ya katiba ya Jamhuri ya Uganda inaweka wazi kuwa kila mwananchi ana haki ya kuishi katika mazingira safi na salama kwa afya. Je, matumizi ya maji yaliyochafuliwa na taka viwanda yana athari gani zaidi kwa binadamu? Geoffrey Kamese Nansoveni, afisa wa kemikali katika shirika la kiraia linalotetea mazingira NAPE.
Yakiwa ni mabaya au sumu, wanaweza kuwaua wanyama wao. Itakuwa mbaya kabisa kwa watu na mazingira yoyote. Kabla haimwagi maji hayo, wasafishe maji hayo kama iko salama.
Haki ya upatikanaji wa maji safi, kuishi katika mazingira safi na salama inazidi kutishiwa.
Shukran John Kibego kwa makala na makala hiyo. Basi mfuatiliaji wa UN News Kiswahili channel ya YouTube ndio inakunja jamvi ya jarida la leo Alhamisi tarehe 8 Februari mwaka 2018. Usikose basi kutembelea hiyo chaneli yetu kwa habari nyingine motomoto pamoja na makala na mahojiano. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.